Hii leo ni Februari 4. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gilbert, padre na mwanzilishi wa shirika. Gilbert alizaliwa Sempringham nchini Uingereza, siku za mwisho za utawala wa Mfalme William. Alikuwa mwana wa mwisho wa Jocelyn, ambaye alikuwa mkuu wa mji wa Sempringham. Jocelyn alimtuma Paris, Ufaransa, ili akasome huko. Akiwa Paris, Gilbert alifuzu na aliporudi alianzisha shule huko Sempringham. Aliwafundisha watoto wa watu maskini jinsi ya kupata utakatifu. Punde baba yake alimpa urithi kutoka katika mashamba yake mawili yaliyopo huko katika mji wa Sempringham. Gilbert aligawa karibu mali yote kwa maskini, akivutiwa na fadhila zake askofu wa Lincoln. Alimpa upadre, ingawa Gilbert mwenyewe hakupenda sana. Baba yake alipokufa mwaka 1130, Gilbert aliondoka katika jumba la askofu, akaanza kuutumia urithi aliyoachiwa na baba yake. Alianzisha monasteri mbili peke yake. Moja ilikuwa ya masista waliofuata kanuni ya Wabenediktini na nyingine ilikuwa ya wanaume waliojiita Wagilbeti, wakafuata kanuni ya Mtakatifu Agostino, nao walidumu mpaka wakati Mfalme Henriko wa 8 alipojitenga na kanisa Katoliki. Wakati ule zilipatikana monasteri 26 za Wagilbeti. Mtakatifu Gilbert alipata taabu nyingi. Mabruda wake walimshtaki kwa Papa. Wakati mwingine alishtakiwa ati kwa kutoa msaada kwa Toma wa Beketi aliyekuwa uhamishoni. Hii ilikuwa ni uongo, lakini kwa sababu hiyo alitupwa gerezani. Baadaye aliupinga uongozi wa shirika lake hilo na alifurahi kujiondoa na kuishi tu maisha ya kawaida ya jumuiya. Moja ya desturi zake ilikuwa kuweka mezani pake sahani aliyoiita sahani ya Bwana Yesu, ambamo aliweka sehemu nzuri zaidi ya chakula chake kwa ajili ya maskini. Mtakatifu Gilbert alikufa mwaka 1190 akiwa na umri wa miaka 104. Alikuwa ameliomba shirika lake litoe misaada mingi kwa watu maskini na wenye ukoma. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1202. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Februari 4, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gilbert, padre na mwanzilishi wa shirika. Lakini pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Brito, padre na mfiadini. Mtakatifu Gilbert, padre na mwanzilishi wa shirika, pamoja na Mtakatifu Yohane wa Brito, padre na mfiadini, mtuombee.